Wiki ya pili tangu kufunguliwa tena kwa shule ilianza huku serikali ikisisitiza kwamba wanafunzi wote warejee shuleni wakiwemo wale wajawazito. Hii ni baada ya kubainika kwamba zaidi ya wasichana 90 katika kaunti ya Kericho walitungwa mimba wakati shule zilikuwa zimefungwa. Kaunti ya Kericho ni miongoni mwa kaunti ambazo wanafunzi wengi hawajarejea shuleni. Vile vile wanafunzi wachache ndio wamerejea katika kaunti ama wamerejea shuleni katika kaunti za Meru tangu shule zifunguliwe tena tarehe 4 mwezi huu.
Katika kaunti ya Kericho, zaidi ya wasichana 91 wa shule wameripotiwa kupachikwa mimba. Akiongea katika shule ya msingi ya Kimungu wakati wa ziara ya kukagua utekelezaji wa hatua za kukabiliana na msambao wa ugonjwa wa COVID-19, waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i alitangaza kujitolea kwa serikali kuhakikisha wanafunzi wote wamerejea shuleni.
There are about 91 girls who are expecting, and we have agreed the government policy is that we get our children back to school, all of them, including those who are expecting. Pregnancy is not a disease, as our Minister for Education, Professor Magoha, says. So the county has done very well.
Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti ya Samburu. Akiongea katika shule ya msingi ya Lodokejek iliyoko katika kaunti ndogo ya Samburu ya Kati, katibu katika wizara ya maji Joseph Irungu alikariri kwamba wanafunzi wengi wa shule za chekechea, za msingi na zile za sekondari wamerejea shuleni. Wakati huo huo, wanafunzi wachache tu ndio wamerejea katika shule za kaunti ya Meru tangu zifunguliwe tena, huku zile za kibinafsi zikiathirika zaidi.
The private schools, we are at 81%. This is a case of concern for the private schools, but private schools are under different management. When we've talked to the chairman of the private schools in Meru, he seems to think that these schools may have transferred most of their children.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.